Kwa wale wenye makasiriko, namaanisha kikosi cha Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi wameenda kuandika historia nyingine tena katika upande mzima wa soka la Tanzania, namaanisha ndani ya NBC Ligi. Unaambiwa katika dabi zote za Kariakoo, Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi wameongoza kumfunga Yanga bao la mapema, yani bao la kwanza dakika ya mapema. Basi unaambiwa kwa kikosi cha Simba sio mara ya kwanza au sio mara ya pili katika dabi zote, yani unaambiwa kihistoria Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi kwa kupitia siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 2023, basi naambia ameweza kuandika historia nyingine tena kumfunga klabu ya Yanga goli la mapema, yani goli dakika ya kwanza, sio mara ya kwanza kikosi cha Simba, yani hawajabahatisha, maanake ni kawaida tu kuweza kumfunga Yanga katika bao la mapema, na ndo bao hilo limezidi kuzalisha mabao mengine ambayo kikosi cha Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi kupitia Kibu Denis Prosper, basi pia naye ameweza kuwadhurubu wana Yanga kwa kupitia mkwaju wa hatari ambao kwa screen protector Djigui Diarra hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuachia. Lakini kabla sijaendelea, cha msingi tu ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya channel ya Hatuboi Media. Lakini nikusanue kiuhalisia na kiukweli, yani tuache ushabiki, lakini mpira umeonekana, mbungi limeonekana, kikosi cha Simba wanastahili, lakini pia ilikuwa inastahili iwe hivyo, na sio mabao mawili tu bali hata mabao manne na kuendelea. Tuliweza kuona ile ngoma ambayo iliweza kula besela, na maanisha kula posti mwamba wa Jean Baleke, lakini pia kuna goli lingine ambalo nafikiri iliweza kupishana nalo pia Jean Baleke. Yani kama ulikuwa ni mkosi, basi kwa upande wake pia huenda kulikuwa kuna namna nyingine, huenda kwamba labda ingeweza kuzalisha mabao matatu na kuendelea. Yani tungekuwa tunazidi kuongea nyimbo nyingine tena, yani isingekuwa 2-0 bali ingekuwa bin thalatha au chuma 4-0 dhidi ya kikosi cha Yanga wana Jangwani. Lakini kiuhalisia mechi imeweza kuchezwa, lakini kwa asilimia 90 mpaka 95 kikosi cha Simba wameweza kuonyesha, lakini pia wameweza kufanya mambo ambayo nafikiri hayakutarajiwa sana. Yaani ukiachana na kikosi cha Yanga kwamba Light angeweza kushinda mechi ya leo, angeweza kutangaza ubingwa dhidi ya mpinzani wake kikosi cha Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi. Lakini wana Simba, wana Sunderland ya Bongo hawajakubali, lakini ni moja pia ya dharau sana. Na tukumbuke kwa Mohamed Dewji ambaye ni moja ya mdhamini wa kikosi cha Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi, lakini pia mwenye asilimia zake 51, aliwaahidi kama Simba katika dabi ya tarehe 16 mwezi wa 4 2023 atapoweza kumfunga klabu ya Yanga Jangwani Boys, basi ameweza kutoa dili nono, na maanisha ameweza kutoa ofa ya shilingi milioni 300. Ni moja pia dili nyingine ambapo kwa upande wa wachezaji wa Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi, basi ukisikia siku ya leo wanakula bata, kwa upande wa Yanga wanalala na viatu, basi huenda akawa ni maneno ambayo nafikiri kwa upande mwingine yanastahili kutokana na ile ahadi ambayo aliweza kuitoa Mohamed Dewji kwamba kama kikosi cha Simba kitaweza kumfunga Yanga katika siku ya tarehe 16, basi shilingi milioni 300 zinatoka mfukoni mwa Mohamed Dewji. Yaani ukiachana malupulupu, ukiachana na posho, basi Mohamed Dewji ameamua kutoa shilingi milioni 300. Lakini tuliangalia kwa upande mwingine kwa kikosi cha Yanga, GSM naye pia hakukaa mbali, aliweza kutoa ile ofa na maanisha kwamba kama Yanga angeweza kumfunga leo Simba, basi unaambiwa 350, yani shilingi milioni 350 zingeweza kutoka ndani ya mfuko wa GSM. E bwana, mambo ni moto, lakini pia kwa mpira umeweza kuchezeka na kama dabi ya Kariakoo, basi kwa upande wa Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi huwa anazoea kuwaita Sunderland ya Bongo. Hakuna kama Simba na itaendelea kuwa kama Simba. Sio maneno yangu, lakini huenda akawa ni maneno ya mashabiki wa kikosi cha Simba kutokana na yale ambayo anazidi kuyafanya. Yaani ukisikia Simba ya mbele, Simba ya kimataifa, basi huwezi kuiacha ya siku ya leo ambayo nafikiri imeweza kuwadhalilisha kikosi cha klabu ya Yanga goli 2-0, yani Henock Inonga bila kumsahau Kibu Denis. Na unaambiwa goli la kwanza, yanamaanisha goli la dakika ya kwanza ni kama liweza kuwalevya kikosi cha Yanga wana Jangwani na kujikuta kwamba hawana namna na kuweza kuwaruhusu basi wana Simba. Na kama kiutani au namaanisha maneno kiutani, kama mwali alikuwa anatafuta mwanaume wa kuolewa naye, basi huenda ikawa ilikuwa ni siku ya leo. Sio maneno yangu pia, lakini nanukuu kwa wale mashabiki, lakini pia kwa wale wenye mashabiki ambao nafikiri kwa upande mwingine kwa maneno ya kiutani huenda yakawa yanazidi kuwafanya waweze kuwatania wana klabu ya Yanga. Kama mwali basi amepatikana na mwanaume amepatikana na posa imeweza kutolewa, basi na ndoa ifungwe. Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi, wana Jangwani, Jangwani Boys, kimewaka kimenuka, lakini pia mbungi limechezwa. Shout out sana kwa Kibu Denis ambaye ameweza kufanya makubwa sana, na Kama man of the match, basi kwa siku ya leo unaambiwa ni Kibu Denis. Tumeweza kuona pace, tumeanza kuona ile miondoko yake iliyokuwa akizidi kuifanya akiachia mipira, lakini pia kutoa zile pasi ambazo zenye accuracy za hali ya juu. Basi mpira umeweza kuonekana bila kumsahau pia Clatous Chota Chama, lakini pia na wachezaji wengine ambao pia wameweza kuonekana wakizidi kuisaidia kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Hatujamuona Fiston Kalala Mayele akiweza kutetema, lakini kuna jambo lingine pia nimeweza kulizungumza na ningependa pia kuweza kulizungumza na kuweza kusanua kwamba leo tuliweza kuliona Fiston Kalala Mayele baada ya kuchezewa rafu na Mzamiru Yassin. Hatujawahi kufikiria na hatujawahi kuwaza kwamba huenda Fiston Kalala Mayele akawa ni mtu au ni mchezaji wa kukasirika na kuweza kufikia hatua ambayo kwa siku ya leo tukio ambalo limeweza kuwafanya kidogo mashabiki wa soka la Tanzania, na maanisha kwa wale wadau wa soka, ni kitendo ambacho nafikiri hatukuwahi kuwaza kwamba huenda Fiston Kalala Mayele angeweza kufanya tukio hilo, lakini kiuhalisia yeye ni binadamu, anakwazika na anakasirika. Kwa siku ya leo kuna tukio ambalo limeweza kuonekana Mzamiru Yassin baada ya kumpiga kiwiko katika maeneo ya mgongo, unaambia Fiston Kalala Mayele kipindi anainuka alitaka kuweza kumvamia Mzamiru Yassin, na maanisha kupigana naye, lakini kwa wachezaji pia na baadhi ya watu wa karibu ambao waliweza kuwa naye waliweza kumzuia, na lilikuwa ni tukio ambalo nafikiri kwa siku ya leo pia liliweza kunaswa ndani ya kamera, lakini pia ndani ya ushila wadu hapa na pale. Natumai kwa wale ambao wameweza kuliona soka, lakini pia kwa wale ambao wameweza kuona moja ya mchezo ambao umeweza kuchezeka, Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi ana deserve kuwa man of the team, namaanisha kuwa mwanaume wa siku ya leo. Kama ni mwamba basi ni Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, bao 2-0, yani Henock Inonga, bila kumsahau Kibu Denis Prosper ameweza kufanya ya kwake. Basi ningependa msikilizaji pia mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media uweze kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni kuhusu mechi ya siku ya leo ambayo nafikiri kwa kikosi cha Simba wameweza kufanya maajabu, lakini pia wameweza kuandika historia kwa mara nyingine tena. Bwana, naitwa King Misha Salman Talent and this is how we do.